Mimi ninachosema tu, mimi leo birthday yangu, lakini na mapinduzi nilikuwa sijazaliwa, lakini kitu cha mwanzo ninachoanza asubuhi kabla ya kucelebrate siku hii na family yangu, the first thing ninavyoanza, naanza na dua kuwaombea waliofanyiwa mabaya kama hayo, dhuluma waliofanyiwa, na soma kama ninachoweza, kama ni hitma ya mtu mmoja nafanya kitu cha mwanzo, na kama nikiwa busy then nafanya usiku wake au nazunguka mitaani huku nasoma, yani kwa makazini au nini, kabla hakuna celebration yoyote, na ni mimi mtu wa kawaida, just because nimezaliwa siku ile, umenifahamu? Na ni birthday na vile vile kutakuwa na celebration, lakini naanza na prayers kwa sababu picha zipo, watu wapo waliofanyiwa dhulma, dhulma kubwa sana, dhulma kubwa sana. Na tumewasikia wanasema sisi Waislamu ni hapana. Mtu yoyote binadamu, hata asodini, hata asodini, kwa sababu watu tunaishi nao wengine marafiki nani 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 kama wazungu, sio watu wanaoamini kama sisi, sio waamini, sio waumini wa dini zozote strongly kama sisi tulivyo. Lakini nimeze upload some pictures kwenye my Facebook page, nimeona a lot of sympathy ambao watu wanashangaa kweli ya mambo wengine, mpaka Wakenya wanauliza yametokea East Africa, tuletee vitabu gani na gani na gani, lete DM link gani tusome. Wanashangaa. Mmoja Mkenya ananiambia hii kama Maumau ya Kenya. Namwambia Maumau ilitokea, Maumau si imesimama? Sisi kwetu from that time upwards mpaka mwaka jana hakijasimama chochote, hakijasimama. Utaambua sijui nini, sijui tumekomboa, sijui mmekikomboa nini, na wakati ulikuwa tayari huu uhuru ushapatikana. Umenifahamu? Na sisi tuna rely kwenye vitabu na tunaishi time nyingine, hata kukuwa na political differences, kulikuwa hamna kitu cha kuweza kuwa massacred watu namna ile ambacho hakiwezi kuzungumzika, hakuna. Hasa kama hiyo truth inayotaka kufanywa sasa hivi na reconciliation, maana sio truth, truth itakuwa lies. Hiyo reconciliation inataka kufanywa sasa hivi, kwa nini isifanywe hiyo time? Kama watu wanasema okay, sijui viti havijapatikana vingapi au vingapi, na hiyo unaambiwa African Association kwamba ni immigrant workers wamekuja suddenly, kwa sababu rangi hii ndio right kwa Afrika, rangi nyingine sio, au ethnicity nyingine sio right kuwa pale, wakati waliouliwa. I mean, sisi tumekuwa kama mtu ukitaja Hizbu lazima ushtuke kama adui fulani, lakini sio Umma Party ambao vile vile walikuwa opposition. Ushafahamu? Sasa hizi partly ni kwa sababu ya propaganda. Mimi nachoomba tu, nachoomba si kwa Zanzibar tu, Tanzania nzima. Naomba tu, kila siku nawaambia kwenye platform yote, nikiwa Twitter au hapa, viongozi mlokuweko, someni wakati, someni wakati, watu wanataka nini sasa hivi, umefahamu? Walokuweko majela watoeni, hawa ni innocent people. Hizi pains mnokozi na watu wako jela kama kina Mbowe. Christmas mtu anakaa baada ya kukaa na familia yake, ana spend jail, ana watoto. Watoto wale watakuwa impacted na mambo kama sisi tulivyokuwa impacted 1972. Vitu vimeganda kwenye kichwa, hata ukitaka kufanya nini haviondoki, vipo. A lot of pains, a lot of pains. Ushaona? Kwa hiyo vile vitu unavyomkozi binadamu mwenzio, hata yule mnyama paka ukimfanyia vibaya, those things they are going to haunt you. Na mind you, bora hata vikuhunt wewe mtu mzima utaweza kuhandle pain yako kuliko vikija vikawa hunt vizazi vyako, wanao na vizazi vyako. Pains, hauwezi wewe kila siku kula raha juu ya pains za wenzio. Dhulma, kunyang'anya, kuuliwa, kutesa watu kwa Mandera, watu wamekuwa displaced, wamekimbia manchi. Ndo kama vitabu ukizungumza ukisoma vya Gurnah, you will cry in those books. Na hajaandika kuhusu mapinduzi wala nini, yeye anaandika stories, lakini zile stories za kawaida zilikuwa impacted maisha ya Wazanzibari.
Mke kuchukuliwa na wakubwa nini na nini na nini, pains kwenye family, ndo zile tumekwenda through sisi, unaona, ambayo mtu hata hafikiri kama kinaweza kikamganda kitu. Mtoto mdogo sana kinaweza kikakuganda mpaka maisha yako yote, unakuwa unasema what was happening that time, what was going on, a lot of grieving within the family. Nilimsikia siku moja Haji Jingo anazungumzia, nikasema exactly I've been through that. Shaona kuwaona watu wazima wanakaa ndani, ndio natizama hiyo kesi inaitwa sijui ya uhaini au nini, watu wazima vizee, vibi, sio hata bibi wetu, bibi wa baba zetu, mtu anaangua kilio, wanalia nyumba, wanalia watu wote, wewe uko mtoto mdogo. Of course, kwa sababu you love those people, utakuwa impacted. Kuna mtu anaweza kusimama. Kwa nini hatuna courage kama watu wengine binadamu tulikuwa civilized, eh? Tukasimama tukasema, jamani, hichi kitu kimetokea, tunaomba samahani kuanzia leo tukae jamii mpya, tufungue ukurasa mpya wa vitu kama hivyo. Ushanifahamu? Mambo chungu nzima ya Tanzania yenyewe kabisa yarekebishwe huko bara ndo kabisa, na vile vitu impacted ya revolution tulofanyiwa sisi huko, unaiona sasa hivi inajitokeza dhahir, just because kuna opposition. Our progressive watu kama kina Lissu wanazungumza open, kwa sababu ukweli mtupu. Hatuna ile kuhimili kuambiwa ukweli anaozungumza Lissu uko so deep. Kuna mtu ashawahi kuniambia zamani, kabla sijamjua Lissu vizuri, ananiambia kwa sababu tu anapinga kitu, akasema mimi hasa huyu Lissu nafikiri hana akili vizuri. Sasa baada ya hapo nilikuwa sijamjua wakati huo mbunge, nikaanza kuresearch about him, nika research, nika research, nikasema wow, I like this guy, kabla hajapigwa mambo ya yuko Afrika tena. Nikaanza kufikiria ah, okay, huyu kwa sababu he's ahead of time, yuko mbele na wakati, kwa hiyo lazima apate matatizo. Kwa hiyo miili inaokotwa kwenye mabahari, watu kama kina Lissu, watu kama kina Mbowe, watu wanotekwa. Ushaona, ile ndo Tanganyika in real sense ambayo tulioletwa sisi kabisa, watu waje watukomoe vizuri, na wanatukomoa kila baada ya miaka 5 tunakomolewa. Hakuna kiongozi anaweza akasimama akabadilisha hizi mantra za kuwafanya kila siku. Kweli nyie mauaji, hata adui yako wamekufa namna ile wanavyopakiwa kwenye malori, wao ukacheze taarab eh? Kwenye siku kama hii, sio hitma au kuwasomea, kuwaombea, kuombana msamaha. Kuweka siku hii kama hii ni siku ya maombolezi na kutafuta hizo siku kama za furaha ni siku moja kwa Wazanzibari wote, lakini sio kama hii, yani kutonesha kidonda. Kila mtu aliokuwa ameguswa na mapinduzi atakumbuka siku hii tulifanywa hivi, wazee wangu walifanywa hivi, walifanywa. Lakini kuna viongozi na watu hao power mongers wanacheza taarab, wanaenjoy mafashifashi kwa sababu ya mauaji ya wale wengine. Mungu kweli anatuangalia tu. Ikisha mnatoka basi siku ya pili, baada ya mmeenjoy sana taarab, mnaenda msikitini kusali. Jamani, lazima tu separate dini na shetani, lazima tu separate vitu hivi viwili. Mabadiliko yanatakikana Tanzania nzima. Tena wenzetu, mimi ninavyoona, mbali ya kuwa wamejenga infrastructure, wenzetu ndo kabisa taabani, mabadiliko yao yawe big time, makubwa zaidi. Bara inahitaji mabadiliko sana sana kabisa, mabadiliko ya watu, kwa sababu kuna maendeleo bila kuwa na watu kwenye badilika kwenye vichwa, mabadiliko ya watu, au wao wanaweza katutia kwenye janga kubwa sana kama hawataki, kwa sababu unajua, unaanza kidole, unachukua kiganja, unakwenda mkono. Hata mtu anaweza akawa dubu kweli, lakini siku dubu akisema akisimama, tumekwisha na kuweka nchi vizuri itakuwa tabu sana sana. Sisi tumekuwa invaded na hiyo haina mjadala. Tumekuwa invaded, tuko chini ya koloni ya mtu mweusi, tunakuwa oppressed. Na hiyo muungano unazungumziwa au muungano wetu tutadumisha, mna maturity gani ya kuungana? Nchi moja kuikandamiza nyingine iliyokuwa ndogo, lakini ni sovereign state ambayo imepigania uhuru wake wenyewe, hmm?
Tizama we maturity kwenye bunge. Nchi mbili. Sasa mnachukua, mnavoti vipi kuweka usawa kwenye ule nchi ambayo hawa population yao ndogo, hawa population yao kubwa? Kwa hiyo kuna usawa gani mnaweza mkafanya zile hesabu zitimie statistically kwamba hii sasa tutaweka fair kwa wabunge wa Zanzibar na wabunge wa Tanganyika. Hicho kitu hakuna maturity ya muungano. Lakini naomba viongozi waliokuweko, Rais Samia, Rais Hussein, nawatakia kila la heri kwa kufanya mema kwa binadamu wote wa Zanzibar. Yaani nakusudia kwa Rais Samia kwa Tanzania wote na Hussein kwa kufanyia vizuri Zanzibar. Hii nataka leadership ambayo kiongozi aliojitolea anasema mimi nitafanya mabadiliko kwa kujenga legacy yangu mimi kama kiongozi. Watu wanafanya mabadiliko makubwa sana, tena makubwa sana yanayoendana na wakati. Wakati umefika, lakini hivi hivi kimya, sijui kisizungumzwe hichi, kisemwe hichi, hata lazima kisemwe uje ule ukweli, ikisha ije hiyo reconciliation. Bila hivyo kuweka watu kama kuwa force, sijui matukufu namna ile watu walivyouliwa namna ile sio matukufu. Hiyo inavyosemwa hiyo 12,000 inaambiwa sio aliyosema Okello. 12, population ya Zanzibar ilikuwa ngapi? 200,000, wengine wanasema 150,000. 12,000 ya binadamu. Hawa wote kweli ndio watu wabaya? Alizungumzia nani, Profesa Namna Ibrahim kuhusu Waarabu na mashamba. Ndiyo kweli, Waarabu wanakuwa mashambani tu. Kuna wazee wetu wengine mpaka unasikia, mimi nilikuwa mdogo nashangaa, Waarabu tena sio waliochanganya mashambani Kianga, unaomba yule babu yako yule hivi akafa katafunwa na nyoka, katafunwa na nyoka. Alikuwa anafunga punda wake. Niko what? Sisi tumekulia mjini. Unaweza kufikiria punda yule bwana na punda kweli wako Kianga na nyumba zao na kila kitu chao, wala mjini hawajui, wanakuja tu na maisha tunaishi sisi mjini ni tofauti wanaishi wao shamba. Sasa hao unaanza kufikiria walikuwa kimuoppress nani? Kwa hiyo kuna uongo mwingi sana, na huu uongo ambao unatembezwa inataka Tanzania nzima ibadilike, na inakuja pale freedom of speech. Ikiwa TV, ITV sijui inaitwaje, inatangaza matangazo hayo tu kumtangazia na hutubia Karume au nini, ndo mapinduzi hayo. Haya maisha yalikuwaje kabla mapinduzi? Haya mapinduzi yalikuwaje? Nani hawa wamepinduliwa? Yote hii inataka ilmu ambayo inazuiliwa tayari kwenye nchi, lakini utazuiliaje sasa na wakati unakupita na wewe umesimama pale pale? Kwa sababu sasa hivi media is strong na is getting stronger and stronger. Kwa hiyo niwaombe tu, nawatakia kila la heri, lakini sidhani kama wanafikiria kama kitu kitasimama kama hivi, no, kwa sababu hii tabu kwamba mapinduzi hayazungumzwi, tutayazungumza. Sijui mauaji ya Pemba hayazungumzwi, tutayazungumza. Kama mauaji ya year 2000 ya Mkapa hayazungumzwi, tutayazungumza. Sijui haya ya juzi haya ya huyu mwenda zake hayazungumzwi, tutayazungumza. Ushanifahamu? Kwa sababu wakati umebadilika na media haisimami hapa, media itakuwa stronger and stronger and stronger. Sasa kabla hujatafuta ile impact ya kukuza jambo kubwa likawa jambo yani ambalo unaweza ukalitatua ukataka kulifanya kubwa, is up to them. Lakini kusema tu kama afu hii don't ask don't tell. Ukitaka kusema mauaji ya Pemba basi walibenefit, hakuna mtu anosema. Unafahamu? Hakuna mtu anazungumza vitu kama hivi. Watu wanaenda na maumivu. Pemba wapo vilema, kuna waliorepiwa, kuna wajane, kuna wakati Mkapa walipigwa na helikopta ndani watu wanakimbia baharini wana swim. Ushafahamu vitu kama hivyo, mna cause a lot of pain. Mkapa mwenyewe kasema kajuta. Sasa nyinyi mnafanya nini? Michango tunatoa sisi, na wakati watu serikali inaendeshwa kwa pesa wanaolipa watu, na watu wanalipa wote, chama chote, CCM na wengine hawalipi tu pale kulipia serikali kama ni CCM tu wao no, wanafanya watu wote, Wazanzibari wote, Watanzania wote. Shaona? Lakini zile zile tozo mnakwenda mnawafanyia wenzenu dhulma, hiyo sio kuendesha nchi. Na wala mtu akinyamaza kwa anakutizama haina maana kama kasahau au atasahau. Hapana, kitu kitomfanya mtu asahau, zungumza na omba samahani tena kiukweli, na inamaanisha ujiamini, kwa sababu sio kama uchaguzi mwingine mtoke mwende mkaue watu vile vile. Ukitaka kuzungumza chokochoko, jamani, siasa za chokochoko, msianze fitna. Kuna maneno ya Kiswahili wanatumia. Hapana, wakati ule umepita. Hatuwezi kuwaacha ndugu zetu kila siku baada ya miaka 5 wanauliwa tukanyamaza kimya. Hapana. Lakini ikiwa hakuna mtu anauliwa, tutazungumza tu dhiki za kawaida, tutazungumza mambo ya corruption ambayo vile vile anataka kusaidia nchi, lakini bila mambo hayo mauaji, hakuna mtu anaweza kastahimilia yoyote. Na kama wao unaweza ukastahimilia ukanyamazisha, we si binadamu, we si binadamu. Ushafahamu? Na kama unafikiria unakula raha, no, si siku zote. I'm sorry, itakuja kukuhunt wewe na vizazi vyako. Naombeni tu. Kwa hiyo namalizia leo birthday yangu na hii vile vile na appeal kwa watu wenye siasa wakubwa mnavyojihisi, lakini mkubwa Mungu. Fanyeni mema, ondoeni dhulma na mateso ya watu mliowafanyia kwenye uchaguzi namna huu. Hao ni civilians, hawana bunduki. Kauliwa polisi mmoja ndo imekuwa kuzungumza. Sasa nyinyi mnaua thousand of people, mtu atakwambia amesikuweko, lakini si chama chako. Au kulikuwa na chama gani kimeongoza toka miaka hiyo? Kipo gani? Hakuna. Kwa hiyo hizo dhulma zishe, mliowafunga watoweni, wakae na watoto wao, wapeni uhuru wao wa kuzaliwa. Kila mtu tumezaliwa na uhuru wetu. Kwa hiyo ninakwambieni, asanteni sana nyote, nakutakieni kila la kheri. Asanteni kwa kusikia haya ya mapinduzi. Silii, nasikitika, lakini kusikitika ni kwamba sitokaa tu nikasikitika. Naamini kwangu mie as a person nitafanya mabadiliko hata ikiwa ya mtu mmoja, na wewe ukifanya mabadiliko ikiwa hata ya nusu mtu na mwingine akiwa wawili, inamaanisha mabadiliko yanafanyika. Kwanza ni kuyazungumza, na tutayazungumza openly kwenye debate, mambo yaliyotokea, watu wa hai, ndugu zao wa hai, dhuluma zilizotokewa, walionyang'anywa, waliopigwa, waliofungwa, walioadhibiwa, waliopewa tocha. Na kisha jengine, someni kwa waliowafanya haya mambo. Jamshid yu hai, yu hai, hana damu kwenye mikono yake, yu hai, yuko vizuri. Hao watu wako wapi? Kina Mandela wamekufa vifo gani waliokuwa wanatocha watu kwenye jela? Hamtokuwa na mwisho mwema, haitokuwa mwisho mwema. Jirekebisheni kama nyewe watu wa dini mnavyosema au mnavyoact, mnataka watu tuamini kama mnayo, au hata kama ni binadamu atheist, ushaona, pagan alikuwa hana dini. Ubinadamu ni muhimu kwenye dunia. Ubinadamu, mfanyie binadamu mwenzio wema, mfanyie, ushafahamu. Kwa hiyo haya, kama unafikiria mambo yatakuwa vizuri miaka 10, sikiliza, miaka 10 hakutokuwa na maendeleo ya kumgusa kila mwananchi kwamba atakuwa anaweza kutimiza milo yake mitatu. Haitofikia hiyo, utaondoka madarakani, ushaona, na utakuja kujuta kama wengine walioandika vitabu vile vile wakajuta. Na inamaanisha nini? Inamaanisha kama hujaweza kuwa fulfill kwa nini au watu vitu vyao wanavyovitaka, uhuru, wanataka afya nzuri. Binadamu yoyote, nchi yoyote anataka uhuru wake kwanza. Pili, anataka zile core values za kibinadamu kote. Ukienda China, ukienda core values zinaanza kwanza kwamba awe safe na familia yake, aweze kula na familia yake, wapate elimu nzuri, wapate afya nzuri, na vitu hivi havitakuwa completed within that time frame of 10 years. That means time yako itaisha, na watu kama hawapati vitu kama hivyo, kazi kuweza ku satisfy hizi basic needs, watu wanabadilika akili, wanaanza kutizama another options. What does it mean? It means mtu anakuwa automatic opposition, hasa time ile wa umaskini. Inamaanisha Hamna jema unalofanya zaidi ya kukuza upinzani. Upinzani unakuzwa na mashida na watu kujua ukweli, na elimu ya ukweli tutaitoa, na kila mtu ana wajibu wake kama Mzanzibari, Mtanganyika, Mtanzania, kila mtu kuleta mabadiliko kwenye nchi yake. Kila mtu chochote anachoweza kufanya kuleta mabadiliko ambayo itawasaidia wanadamu wengine na zaidi itasaidia nchi yake. New generation ya nchi itakuwa better kuliko sisi. Kwa hiyo hayo kidogo, kwa sababu mazungumzo hayaishi na nchi yetu tunaijua vizuri. Kwa hiyo tunawaombeni mnaosikiliza hapa, waambieni viongozi wenu, na ikiwa kama wana nia nzuri kama ya Mungu atawapa strength na will ya kufanya, lakini sio mguu ndani mguu nje. Hapana, mtu lazima ujicommit 110% kuleta mabadiliko kwa wananchi, kwa maumivu yao ambayo maumivu yapo, sisi tunayo na vizazi vyetu vinavyo. Kwa hiyo nikombe nakutakieni usiku mwema, asanteni sana nyote, asanteni.
Asante sana Sister dada Aisha, sikutaka kukukatisha kwa sababu leo ilikuwa ni siku yako ya birthday, na mimi sauti langu baya sana, siwezi kukuimbia happy birthday to you and how old are you, kwa sababu sauti langu baya sana. Kwa hiyo nikwambia hongera sana na pole sana na vile vile hongera sana. Nimemwona sahiba yangu hapa, rafiki yangu Peter Msigwa, mbunge mstaafu, lakini sasa hivi rafiki yangu amepata cheo kipya, mbunge wa wananchi. Rafiki yangu Peter, nakuomba panda juu kidogo tupate salamu zako. Sijakusikia siku nyingi kakaangu, karibu sana. Naam, mwingine ambaye anataka kuongea, nimeona Haji au Kiblenki wa Mike, karibu sana. Kakangu Msigwa, tafadhali karibu juu, sijapata salamu zako siku nyingi.
Tupo wengi hapa, muda si rafiki, time kidogo limit.
Kaka Haji, Haji.
Naam. Nikushukuruni sana waandaaji wa hii forum ya leo. Ilikuwa very emotional, tumesikia watu wamezungumza. Dadangu dada Aisha, kwa kweli umetoa testimony, umetoa the way forward, lecture umetoa ni imeinclude kila kitu, na kwa kweli wenye masikio watasikia, ama wenye macho wataona kama itakuwepo mabadiliko ya kweli. Nimeingia kwenye forum, nimepitiwa na usingizi, nimerudi tena, lakini bado hamu ya kusikiliza haikwisha, kwa sababu mazungumzo na wazungumzaji wamezungumza kutoka katika engo tofauti. Kazungumza wakili Awadh, kazungumza Mheshimiwa Tundu Lissu, Shamis akaja akaleta input ya nguvu sana tena, ambayo hata mimi imenigusa sana, kwa sababu mimi ni declare kwamba mimi ni victim wa mapinduzi. Babu yangu mimi alikuwa katika waliouliwa, katika waliohesabiwa na hawa wanaojiita wana mapinduzi. Kwa hivyo na yeye wakamhesabu bila kosa lolote, na wala hakuwa mshiriki katika siasa, lakini ndo yalimkuta yalomkuta, akawemo katika hesabu zao. Mwenyezi Mungu inshallah amjalie kheri yeye, amjalie pepo yeye pamoja na wengine wote waliopoteza nafsi zao kwa dhulma zilizopita. Kama alivyosema Shamis, nianze kule, alisema jambo hili haliwezi kusahaulika, na haliwezi kusahaulika kwa sababu yeye alisema, kwa sababu zile dhulma bado zinaonekana kwa macho, unapita, unahisi, unaona hapo, unaambiwa palikuwa pa mzee wako, lakini sasa si pake tena. Lakini mimi niseme, wachilia mbali hizi habari za mali, tuzungumze habari za damu iliyomwagika, nayo hii inaumiza zaidi, sababu mali inaweza ikatafutwa, lakini damu ndo basi kisha kwenda zake, ndo imekwenda zake, ishamwagika. Kwa hivyo kuna upande wa mali, ukikua wewe ukawa huna hata kijio, basi mali inaweza ikawa inakuumiza zaidi, lakini damu nafikiri haisahauliki. Na kwa staili hii ambayo serikali ya CCM bado wajifaharisha nayo, ule udhalimu, mauaji yale. Kwa hivyo na ndio sababu wao wamekuwa wakutonesha vidonda vyetu sisi waathirika. Na kama nilivyosema, si mali, lakini ile ipatikane peace and harmony. Kuna familia bwana, sisi ambao tumeguswa na haya mambo, huwezi ukaenda kwenu ukasema mimi ninaoa familia fulani, utaonekana mwenda azimu. Nasema hivi kwa sababu nionyeshe ile effect ya yale mambo yaliyotokea. Yaani mimi niseme ninakwenda ninaoa familia fulani, wazee wangu watanitazama mara tatu, wataniuliza wewe una akili timamu? Hivi ni kuonyesha tu how deep this thing is serious. Na sio hata wazee kuhoji, wewe mwenyewe nafsi yako haikupi. Sasa hili jambo unaweza ukaliona jambo rahisi tu limepita, au tunaweza kusahau, lakini si jambo la rahisi kusahau unless uwe mlevi mlevi hivi usiyejielewa elewa. Lakini jambo hili kwa kweli lina athari kubwa sana, na athari zaidi kwa yule ambaye limemgusa moja kwa moja. Na watu wanaguswa katika jambo hili kwa namna tofauti. Inaweza kuwa wewe isipotee damu yako, lakini wewe umeshiriki, kama ambavyo tunaona pengine Bin Haidar anaguswa kwa upande wake, na yeye anashindwa hata kuzungumza. Mwenyezi Mungu ampe tahfifu, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi na atufanyie sote wepesi. Kwa hivyo tusichukulie kirahisi. It's okay kwa mtu ambaye labda hana experience hiyo akaja akazungumza kama jambo tu hivi la kupita. Sawa, kweli limepita, kudura ya Mwenyezi Mungu. Lakini je, tunafanya nini sisi kurudi katika maisha yetu ya kawaida, katika hali zetu za kawaida? Mpaka leo miaka 58 watawala wamelikamata jambo hili, wamelikamata kama mwenge. Ikifika tarehe 12 Januari tunasuguliwa nao usoni. Yaani ile memory yote iliyopita inaletwa makusudi kabisa, kusudi upate kuumia na wao yao ya waendee, kwa sababu hakuna jingine lolote zaidi ya kulinda ufalme wa watu fulani. Na ndio maana jambo hili watu dhamira ya kuliweka sawa hawana. Laiti wangelimweka Mwenyezi Mungu mbele, wangeliweka Mwenyezi Mungu mbele, basi hakika kabisa wangelikuwa pamoja na wameungana na waliofanyiwa dhulma, na wangekuwa pamoja na Mwenyezi Mungu katika kufanya juhudi kulisahau jambo hili. Lakini kwa makusudi kabisa, kwa sababu ya interest binafsi za kidunia, basi limekuwa halitakiwi kusahaulika kwa makusudi. Lakini kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Itafika wakati, kama si hapa duniani, basi Mwenyezi Mungu ataleta hukumu yake kama alivyoleta kwa wengine. Kazungumza dada Aisha jinsi madhila aliwakuta wale walioshiriki katika jambo hili. Wengi tunawajua, tumewaona, pata bahati ya kuwaona wengi, na wengine huwezi kuwataja majina, na kwa sababu wao wenyewe walikuwa washamsabih na washamuomba Mwenyezi Mungu tauba, washamuomba Mwenyezi Mungu maghfira, wakawa hawataki hata kuyasikia. Ile pia imetosha, ilitosha kwa hutaki kulisikia, hutaki kulizungumza, hutaki kunasibishwa nalo, basi ilitosha mtu yule kuwa mwenyewe anajiadhibu na mwenyewe anamuomba Mwenyezi Mungu amsamehe. Lakini sasa tatizo hawa wanaokuja, wanaokwenda wakirudi na kulitangaza na na kulisugua katika kila kibaraza wanachokiona, mradi tu waonekane na wao walikuwemo, kama ni jambo la ufahari. Wengine mpaka kwenye madaraka akiwekwa upande kidogo, anaona kama kadhulumiwa kwa sababu baba yake alishiriki kwenye udhalimu ule, anaona mimi mwenzenu mnanitoa. Jinsi matamanio ya dunia yalivyokuwa na hisia kali na tamaa kubwa. Lakini kama ilivyo Mwenyezi Mungu, kilio, dua za mwenye kudhulumiwa Mwenyezi Mungu anazipokea. Tusiwache kuomba dua. Ikiwa tushaombea dua sana Mwenyezi Mungu abadilishe na habadiliki, basi tuombe dua huko anakotaka kuelekea waelekee vizuri. Mwenyezi Mungu kesho aje kuadhibu. Lakini hamna namna. Kama mtu wewe umekuwa katika dini, umepelekwa, umesoma kidogo, inatosha kile ulichosoma cha dini kidogo kujua kwamba wanachokifanya si sawa, lakini umekataa kwa makusudi kabisa kwamba kuzungumza na nafsi yako na ukaona Mwenyezi Mungu alichokuandalia na Mwenyezi Mungu alichokuwekea katika mikono yako ili uweze kubadilisha, lakini hutaki kwa makusudi kabisa kwamba umekataa kubadilisha. Kwa hivyo haya, wacha tufanye siasa, na ikifika Mwenyezi Mungu kupitisha hukumu yake atapitisha. Maanake hakuna mwingine wa kumtegemea isipokuwa Mwenyezi Mungu. Lakini sasa hivi na katika maneno ya kisiasa kuna misemo imekuwa adapted ili kuwavunja nguvu hawa wanaoyazungumza kama ninavyozungumza mimi. Kuna maridhiano ya Zanzibar, na wengi wameingia kwenye mkumbo wa kusema ukipinga chochote unaonekana wewe unapinga for no reason. Hivi si sawa. Sasa je, wakati wa wale ambao hawapingi na wameridhia yanayotokea wa prove kwamba walichofanya sawa? Maanake kuna msemo unasema, nyie mko nje hamna uchungu, nyie mnataka watu waendelee kupigwa mikwaju. Hapana, hatutaki watu waendelee kupigwa mikwaju, isipokuwa tunataka haki itendeke. Tusiseme tu watu wasiendelee kupigwa mikwaju. Haya, hawa waliopigwa mikwaju nao wamefidiwa nini? Nani anawatizama? Watu wamepoteza damu zao, familia zao, wamevunjika miguu, wengine wametiwa vilema. Kuna fidia gani? Ukizungumza hilo unaambiwa we uko nje, watu angalau sasa hivi hawapigi mikwaju. Dhamira haikuwa watu wasipigwe mikwaju tu, dhamira ilikuwa haki itendeke. Je, ikifika wakati mwingine, kipindi kingine cha uchaguzi, watu hawatopigwa mikwaju? Mna uhakika? Kwa hivyo tusikebehiane kwa sababu tunashindana, tunapishana hoja. Tutafute njia mwafaka ya kuwatetea Wazanzibari. Nazungumza na watu wa ACT, ikiwa Wazanzibari wamewaamini na walitegemea mtawasimamia, basi chukueni nafasi mliokuwa nayo kama mlivyowashawishi kwamba ilikuwa ni nia nzuri kabisa kuingia kwenye serikali ya umoja, basi msiwache kuwazungumzia, msiwache kuwakumbusha hao viongozi. Kama kulikuwa na ahadi kabla ya kuingia kwenye serikali ya umoja, basi zionekane kwa vitendo, matokeo. Mpaka sasa hakuna matokeo, na sisi hatutoacha kukumbusha kwa sababu hatuna maslahi binafsi, isipokuwa tunataka haki kwa wale ambao wamekupeni ridhaa yao. Asanteni sana.
Asante sana Haji kwa mchango wako na vile vile kwa assignment zako ambazo umetupa, tunashukuru sana, na nafikiri ujumbe ambao umeutoa kama wapo wanahusika wamesikia, inshallah utaweza kuwafika kwa njia moja ama nyingine. Tunashukuru sana. Kama kuna mtu mwingine anataka kuchangia, nimemwona Deo, sijakusikia. Kaka Waz, unaweza ukajitayarisha pata maoni yako, najua muda wako hauko mbali, kutakwenda kupumzika. Kaka Deo.
Deo, naonyesha Deo yuko mbali kidogo. Ali Shafi, naam, kaka Waz, kaka Waz, okay, naona naye yuko mbali kidogo. Ali Shafi, karibu sana.
Kaka Shoman, asante sana. Naomba samahani kama nitakuwa sisikiki vizuri, niko barabarani, lakini nikasema na mimi nichangie kidogo nitakachoweza kuchangia. Mimi na mimi niweze kudeclare kwamba mapinduzi na mimi yalinigusa. Tulimpoteza baba yetu mdogo katika mapinduzi haya, na yeye alikuwa yuko kwenye civil service, alikuwa ni askari kipindi hicho. Sisi tulikuwa ni hatujazaliwa, lakini effect yake imetufuata mpaka sasa hivi tulipo. Moja ya experience ambayo nilijua ni kwamba wakati tunakuwa, tunapokuwa kwa bibi, inapofika tarehe 12 redio zinafungwa. Hiyo ni kazi ya baba zetu na shangazi zetu, wanahakikisha kwamba siku ya tarehe 12 Januari redio zinafungwa na zinawekwa mbali na bibi, kwa sababu ilikuwa ni siku ya machungu sana kwake yeye. Na kwa sababu baba yetu alikuwa ni askari, ni kwamba mpaka leo hii, nakumbuka nilishawahi kusema hii kitu, mpaka leo hii sisi bibi yetu alibahatika kuwa na watoto 10 na wajukuu ambao hawana hesabu, na wajukuu wamepata watoto na wajukuu na wamepata watoto. Kwa hiyo imagine ni ukoo wa watu wangapi. Lakini moja ya jambo ambalo ni forbidden kwenye ukoo wetu sisi ni watu kuingia katika military service ya aina yoyote, jeshi, polisi, mgambo, you name it. Ni kwamba hilo jambo halipo, na halipo kwa sababu bibi yetu ni amri ambayo aliitoa kipindi hicho na imesikilizwa mpaka leo kwa sababu ya effect ya machungu aliyopata kipindi hicho. Hilo ni moja. Lakini la pili, jambo linalosikitisha mimi ni kwamba ukiangalia historia ya mapinduzi ni kwamba kuna mambo ambayo yalifanyika yalikuwa si ya lazima. Mauaji yaliyofanyika, asilimia kubwa ya mauaji yaliyofanyika yalikuwa si ya lazima, kwa sababu kama unasema kwamba swala lilikuwa wewe ni kuchukua power ambayo ilikuwa ndio ni haki yako wewe, ulinyimwa power. Mapinduzi yalishafanikiwa ndani ya masaa 9. Let's say okay, tutoe masaa 24, sio tisa. Wacha hayo tisa, sema ni masaa 24. Kwa nini baada ya hapo umeshachukua power? Kwa nini baada ya hapo unaendelea kuwaua watu ambao hawana hatia kwa masiku na mawiki na miezi baada ya hapo? Unawafuata watu ambao hawakuwa na chochote kuhusu swala la power, watu ambao wengine hata hawakuwa ni hao mnaowaita Waarabu au mnaowaita watu weupe au mnaowaita vyovyote vile, yani kuna watu ambao wameuliwa they had nothing to do with being Arabs. Kama swala lilikuwa ni kuchukua madaraka, si ulichukua madaraka? Watu si walichukua madaraka? Kwa hiyo na hii ni kitu ambacho watu wengi hawajui na nadhani ni issue ya upotoshaji au vipi, lakini mapinduzi yalimalizika mapema tu, watu walishachukua serikali, watu wameuliwa miezi baada ya hapo. Hili ndio swala la kuzingatia.
Ili tuone kwamba haikuwa tu swala, halikuwa tu ni power na hili ndo linatuonyesha mpaka sasa hivi kwa nini watu bado wanaendeleza haya mambo. Hayakuishia tu pale kwenye power, bado yakawa yanakuzwa na watu wanafanyiwa mambo yasiyofaa mpaka hapa tunapofika, watu bado wanabuguliwa. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema, watu wamezungumza hapa leo kwa siku nzima, lakini angalizo langu ni hilo, ni kwamba watu waelewe kwamba kama swala lilikuwa ni kuchukua madaraka, mapinduzi yaliwapa watu hao wapinduaji madaraka takriban baada ya masaa 9 tayari walishachukua nchi. Lakini maangamizi yaliendelewa sio tu kwa masaa bali kwa miezi, na hilo ndio ambalo limetoa athari kubwa zaidi. Mimi kwa mtazamo wangu, kama mapinduzi yangemaliza pale ambapo watu walichukua madaraka, basi hali isingekuwa mbaya kama hivi ilivyo mpaka kufikia karne ya kizazi hiki cha miaka almost miaka 60 baada ya tukio kutokea, na bado watu wana machungu, watu bado wanatoa machozi mpaka leo. Ni kwa sababu hiyo, ni kwa sababu kwamba haikuonekana tena kwamba ni swala la kuchukua madaraka ya kisiasa, lilikwenda beyond. Nashukuru sana kwa nafasi na nawatakia kila la heri, asanteni.
Asante sana Ali Shafi kwa mchango wako. Nimeona PBA kiblink, nimemwona na Dada Aisha kiblink.
Nitakumalizia kidogo tu Shami na Showman kabla sijaenda kulala. Niwakumbushe wenzangu hapa kama wengine waliandika, yani kuna vitabu vimeandikwa. Naona Hashil Seif alizungumza leo Mheshimiwa Zitto na Hilmi, naona tulizungumza, mtu anapanga kwamba ilipangwa mbali ya mapinduzi kuudua watu namna ile, ule mji mkongwe wote utiwe moto. Jamani, Waafrika wana vichwa vigumu. Jamani, Waafrika tuna vichwa vigumu jamani. Du, yaani ule mji mkongwe wote ule Stone Town, historical building ambazo ziko kwenye United Nation Heritage sijui nini, utiwe moto. Tungejengewa nini baada ya kutiwa moto? Yale majumba ya Michenzani yangekuweko Stone Town sasa hivi? Maana miaka 60 hukioni kilichofanywa, hukioni kiko wapi? Kiko wapi? Tumekuwa sisi tunaambiwa manake baada ya mapinduzi kumejengwa majumba ya Michenzani, ndio yale miaka 60. Basi haya majumba si yanataka badilishwa, makaro mbovu ndio tulizokulia zile pale.
Ilikuwa moli Michenzani.
Hebu nambi ndio ile mnara wa Balozi Seif Ali Iddi. Unaona bwawani ile pale imekunyana pwani mbovu. Kuna kitu gani kilikuwa interest Zanzibar zaidi ya Stone Town? Jamani wa Afrika tuone mbali, tulenge mbali, tuwe visionary. Tunakosa kuongoza nchi zetu. Tumekuwa kama hatuna akili, ni watu ambao hatuwezi kufikiri mbali tukaona. Imagine nyinyi sasa fumbeni macho muone ule mji mkongwe haupo. Kwa hiyo wewe fikiria, okay, hakuna mji mkongwe Zanzibar, kuna nini? Karombovu labda tungekuwa nazo za Michenzani, as if pesa imetolewa kwenye mfuko. Haya mambo yanokatazwa sasa hivi yasisemwe, rais katupa, rais katupa. Hakuna rais hata Karume hajatoa pesa yake mfukoni. Ile ni pesa ilikuweko reserve ziloachwa pale, ni pesa za Wazanzibari. Ushaona? Hajatoa pesa yake mfukoni. Yeye kaanza na nyumba yake Kisima Jongoo, sasa hivi yuko kila pahala. Ushanifahamu eh? Vitu kama hivyo sio kama hatujui, tunajua, japo tulikuwa hatujazaliwa, lakini we read, we open our eyes. Kwa hiyo nikwambieni, ilipangwa yaani au kina Hashil Seif au wanaitwa macomrade au wanaitwa Umma Party, wao ndo walisevu mji mkongwe. Kwa hiyo SP walikuwa kachome mpaka mji mkongwe. Hiyo ndio akili zetu Afrika tunavyofikiri. Unfortunately, I hope tunaweza tukafikiria siku nyingine kiakili zaidi. Kwa hiyo tungekuwa mji mkongwe wetu kuna majumba ya Michenzani au yale mablock yake kwa juu ni ya East Germany. Yeah.
I'm sorry, it's so unfortunate, lakini it's a bit painful kwamba sio mbali ya kuuana tu, kwamba hatuwezi hata kufikiri kulenga mbali. Kweli mji kama ule thamani yake na mliokuweko, mtu unaweza ukafikiria ukautie moto ujenge nini, kisha utapata political powers. What else? Zishapatikana political powers 6 years, kuna nini? Kuna kitu gani kilo improve kwenye ile nchi? Nini? Mahoteli wanajenga investors, you see, hakuna cha maana zaidi tulioachiwa. Kiko wapi? Majumba yale ndio yamekomaa, bwawani sijui nini, tutauza kwa vibati. Viko wapi vibati? We cannot plan nothing, we cannot plan. Kwa hiyo tu wacha tu integrate our people together, na hawa wanaokataliwa, wanaogopwa, kina sisi diaspora tunaogopwa. Mwisho anafikiria hatuna watu waliokuwa experts kwenye area fulani. Hamna kweli? Una hakika hamna kwenye serikali? Hamna. Watu wenu mnao, watu wenu wako nje, lakini mnaogopa kwamba asije. Sasa hivi nasemewa hawa watu waje, lakini wasivote. Kwani unaelewa kwa nini? Kwa nini wasivote wakija diaspora? Lakini waingie kwenye economy ambao wao inawashinda, lakini wasivote, waachie siasa wao, ambapo diaspora wakisimama, of course diaspora watashinda kwa sababu hawana njaa kama zilizokuweko pale. Umeelewa? Lakini unaweza ukathubutu ukafikiria nchi yako haina experts kwa sababu ni kisiasa. Hakuna nchi inayoendelea ikiwa imeweka siasa mbele. Hakuna mfano huo duniani, hakuna. Wenzetu wa Kenya diaspora wanaanza sasa, karibu kuna vote, lakini nyewe mnaambiwa okay, basi hata hamjaruhusiwa hata kwanza kwenda kwanza kuna nini, lakini hiyo knowledge wote wenzetu Israeli wanafanyaje? Wanakusa watu wao ndio wanajenga nchi zao, kwa sababu kwanza wako kidogo, wako dunia nzima. Lakini kama wewe unaabudu siasa, abudu siasa. Siasa haikupi mkate, itabidi mkate watoe wananchi kwenye teksi yao wakulishe wewe. Umenifahamu? Kwa hiyo ni jambo la kufikiria. Ndio hivyo tunisahau kama mji mkongwe ulikuwa unataka kutoa moto.
Asante sana Sister Aisha. Nimeona kaka Zamil amepanda, nimeona kaka Haidar.
Eh?
Haidar, wacha nimpe Zamil alafu nikupe nafasi na sababu hajaongea Zamil.
Halo? Halo?
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum.
Mimi kidogo tu nilikuwa kwa sababu nilichelewa kuingia, inawezekana nikajirejea kwenye topic hii hii, lakini kimsingi hasa cha kuangalia hasa ni kwamba the way forward, na yamezungumzwa mengi hapa na mengine wengi wameona kwamba kuna swala la reconciliation, kuna watu kuomba samahani, na yote hiyo ni part ya way forward. Problem kubwa ipo ni Kaka Sultan alisema moja ni kwamba yes is one part of the that is a part of the big solution ya kwamba basi angalau tukifanya chaguzi zetu wenyewe tunazozisema ziwe huru na ziwe za haki. Hii ni vile vile ni part ya solution na way forward, kwa sababu hii circle of violence kila siku inajirudia wenye kila siku. Tukianza huko kwenye 60 tunakuja hata tukisema kwamba Waarabu waliouliwa sio Waarabu tu walioathirika Zanzibar, Jahaubwa, Mdukiusi, Athmani Sharifu, Twala, wote hawa hawakuwa Waarabu, walikuwa tena walikuwa wenzao wa Afro Shirazi. Kwa hiyo inakuja kwamba swala liliopo ni kwamba tuta stop vipi violence nini, vipi tutajenga trust, vipi tutafika kwenye maridhiano ya kweli. Kwa hiyo hili ndio nini ambalo nafikiria ukiunganisha the whole discussion na kwamba kweli Wazanzibari tunataka tuweze kufarajika au kuweza kwenda, ni lazima tuangalie kwamba vipi tuta stop circle of violence, kwa sababu haijaanza jana. Kila uchaguzi unaokuja basi unakuja na maumivu kama tumeanza kwenye nini 64 kila uchaguzi. Mimi baba yangu alikuwa mwakilishi 2001 Pemba. Sababu ya kifo chake iliyotokea ni maandamano 2001. Alikuwa mwakilishi huyo, mtu ambaye Alichukua watu wa nini, akapigwa, akaumizwa, na ndio yuko ndani ndio akapata minor stroke. Sasa hayo ni mapinduzi kama 64 tu. Huyu ni Mswahili Mwafrika, lakini nini? Kwa sababu mpinzani. Sasa hii yote ni nini? Jinsi gani tuta stop circle of violence? Kwa sababu vinginevyo tutaumizana sisi kwa sisi tu, wengine watajifanya wao ni watawala, wengine watajifanya wao watawaliwa, bila kuangalia ni jinsi gani the way forward. Tutaumizana siku zote. Watu wengi walio nini, ukitizama list ya watu walioumia na walioumizwa sio Waarabu tu, ni Waafrika wamo, kila Mzanzibari yuma yoyote ambaye alikuwa na hao wote ukiwatizama yowote walikuwa ni visionary Wazanzibari, wana vision tu ya kawaida tu, sio ya chochote, vision tu kwamba ni jinsi gani ya Zanzibar tutapiga, tutakwenda mbele, anaonekana adui. Hili ndo tatizo. Kwa hiyo mimi mchango wangu ulikuwa ni jinsi gani sasa kama Wazanzibari hasa kuna hii sentiment ambayo watu wanahisi kwamba Wazanzibari walioko nje au inautiwa kwa sababu wenzetu wa Tanganyika wao kwa muda mrefu kabisa wametiwa sumu kumuona Mzanzibari, either hata ukiwa wewe yoyote ule utaonekana wewe either ni Mwarabu au Muislamu au ni mtu mwenye. Kwa hiyo wao walijengwa kwa kuwaona Wazanzibari ni kwamba hata katika swala jingine lolote ukiwaleta katika swala la siasa, wakati wote Wazanzibari miaka 60 tunaumia, wenzetu wa Tanganyika they were not that sympathetic to that level, kwa sababu tayari walikuwa wamelishwa kwamba Wazanzibari ni watu ambao wanajinasibu na Uislamu, wanajinasibu na Uarabu, na hayo yalikuwa nini, na hao walikuwa wanayakata haya ni wale ambao wamo katika system. Hawa ndio peke yake ambao walikuwa wanaonekana wao hawa ndio wanaishikilia kwamba wanaishikilia ile serikali au wanaishikilia ile Zanzibar kwamba hawa ndio watu nini, kwa sababu tayari walikuwa wamelishwa nini matango pori, wamelishwa siasa ambayo ilikuwa isiyo uhalisia. Sasa hivi ndo wanakuja kurealize, wachache, ni wachache sana wamekuja kurealize, wachache sana kwamba kumbe kule wale Zanzibari walipokuwa wakiumia, kumbe na sasa na wao wanaanza kuumia. Lakini kiukweli kabisa ni kwamba tayari walilishwa nini matango pori kuamini kwamba bwana Wazanzibari hawana chochote isipokuwa wao wanachotaka ni kurejesha Waarabu, walilishwa sidini hizo. Kwa hiyo tukirudi kwa nini kwa Wazanzibari ni jinsi gani swala la msingi hapa nililiona ni kwamba ni jinsi gani Wazanzibari tutaweza ku draw line na ku move the way forward. Na itakuwa of course itakuwa ngumu, bila shaka itaumiza sana, lakini lazima tuje na solution. Na vile vile ukweli wa mambo inatakikana solution yoyote katika nchi yoyote duniani hailetwi peke yake na watu walioko nje ya serikali, na wao waliomo ndani ya serikali ni wao waweze kufikiria kwamba haya mpaka lini, hebu tukae chini tuweze kuyafikiria kwa ukweli, kwa dhati, sio kuondoana njiani, kwa ukweli na kwa dhati kwamba jinsi gani tutaweza kuondoka katika hii cycle of violence. Asante sana.
Asante sana na Zamil. Naam, kaka Haidar ajitayarishe. Asante sana kaka Zamil kwa mchango wako na vile vile pole sana kwa hayo ambayo yametokea.
Asante sana. Haya,
Ndo mambo, tuko tuna historia, tusi kuna emotion sana katika kuvuta hisia katika jambo hili.
hali zenu jamani. Sawa sawa.
Ni kwamba najua maumivu ambayo kila mtu anayo na kila mtu ameguswa na swala hili na bado yanaendelea, lakini tujitahidi kuweza kuvumilia katika masuala kama hayo ikiwa ni magumu.
Ndio, Ndio, sawa sawa.
Kaka Haidar, naomba uchukue nafasi hiyo na wewe vile vile, lakini usitoe machozi hapa sasa hivi, sasa nitakushusha.
Halo,
Sitotoa machozi, nimelia mpaka macho mevimba, na lakini Nitapenda kutoa kidogo njia ambayo tunaweza kwenda kwenye hii truth and reconciliation diplomatically.
halo.
Nafikiri it's time for Zanzibaris, diasporas na waloko Zanzibar kufanya kamati ya truth and reconciliation, na tukaonana na Zitto Kabwe na tukaonana na Othman Masoud, tukakaa tukayazungumza yale ambayo yanatuumiza sisi kwenye roho zetu, na baada ya hapo tukaona nini tunaweza kupeleka document which we'll call it the document of truth and reconciliation kwa serikali ya Zanzibar, na tuonane nao na tukae nao to discuss. Hakuna nchi yoyote ambayo haijapata kutokea truth and reconciliation katika vita vyovyote. Hata hii Holocaust kulikuwa nayo truth and reconciliation vile vile. Hatuwezi kukaa hivi, hatuwezi kuishi kama hivi kila mwaka, kila siku, kila uchaguzi tunakumbuka hayo hayo. Kwa hivyo nitakuombeni nyinyi diplomatical people mufanye a kind of document na a group ambalo mutaonana na wale members ambao wamo kwenye GNU, kina Mazrui na Othman Masoud na ufahamu, tukae tuyazungumze haya. Yanatia nini sana, yanatia hisia sana. Sisi hatusemi kwa tunataka kulipwa pesa, labda kina Shamis na wengineo, lakini tunataka ukweli wa kuleta mapatano ya kusameheana, na kusameheana kwenyewe sio kwa manake tusameheane tuendelee mbele yaliyopita yamepita. No, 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 no. Hayo hayatoshi. Kama nilivyosema before, Mansuri yupo, watoto wa Idi Kisasi wapo, wamechukua ile shamba la mzee Alhabib Omar bin Smith, ndio anafanya pala pa kukaa naked, wanaenjoy. Watoto wa Natepe wapo, watoto wa Saidi Washoto wapo, watoto wa Maisara wapo, wengine wapo hapa hapa England. Waje kusema mbele. That's what we want. We want nothing. We want nothing. Just kutaka msamaha. Tunaomba msamaha kwa niaba ya baba zetu na mama zetu. Bas, as simple as that. That's not a big deal. Na nafikiri hiyo ikiwa itapelekwa kwa serikalini, nafikiri kwa kina Zitto, kina Othman Masoud, kina wakipeleka mambo kama haya, hata Lissu na yeye atapeleka watie signatures, wasema enough is enough. Haki ya Mungu tutaiona Zanzibar mpya na bendera itapepea. Wallahi billahi tallahi, naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Basi ndo hayo tu nitakusema. Kwa Zitto yupo sijui kake na kulala, lakini mpelekeni salamu zangu. Sijamsikia leo, lakini mpelekeni salamu zangu.
Othman Masoud, mpelekeni salamu zangu. Mazrui mimi naweza kumpigia simu at any time, naye namba ya Mazrui na nitampigia simu kesho anyway, au any day. Kwanza nilikuwa nilisikia alikuwa anauma kidogo, kwa hiyo lazima nimpigie simu, lakini the rest nafikiri it's time to. Nimezungumza na Ali Karume leo vile vile, na jana nilizungumza naye Ali Karume tukatukanana vile vile, lakini it's time for us to think over this reconciliation. Na kutakia ni siku njema. Mwenyezi Mungu awasamehe wale waliotangulia mbele ya haki na wamekufa, alhamdulillah, wamekufa shahid, wamekufa shahid, wamekufa shahid, ila tu we are going to miss them. Asante, mnaweza kuendelea.
Asante sana Mzee Haidar kwa mchango wako na vile vile kwa way forward, lakini naona sitaki kukatisha tamaa, lakini napenda tu nikwambie ni kwamba mchango wako na mapendekezo yako ya kuelekea hiyo safari.